Nikiwa hapa makao makuu ya nchi Dodoma, nimetumia muda mwingine wa kukutana na moja ya watu muhimu sana kwenye shughuli za kila siku hapa nchini Tanzania. Nimekutana na Kanali Hassan Rashid Mabena kutoka JKT. Yeye ni kaimu mkuu wa utawala kutoka Jeshi la Kujenga Taifa. Moja ya jambo ambalo lilinifanya nimtafute ni maswali ambayo yanaleta utata kule mtaani. Na maswali hayo ni mengi sana, na hasa kwenye watu wanapataje nafasi za kuingia JKT na mafunzo gani hasa yanatolewa na yanatofautiana kwa kiwango gani. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakileta utata sana, lakini kwa sababu mimi huwa nasafiri sehemu mbalimbali, nimekuwa nikiona miradi mingi ambayo wanaifanya. Kule Simiyu wamefanya mambo makubwa sana kwenye bustani za mfano, kwenye maonyesho ya Nane Nane, na imebaki kuwa ni alama isiyofutika pale katika viwanja vya Nyakabindi. Mimi naitwa Tamimu Adamu. Karibu kwenye mazungumzo yangu na Kanali Hassan Rashid Mabena, kaimu mkuu wa utawala, Jeshi la Kujenga Taifa. Habari za Dodoma?
Salama tu mtangazaji. Dodoma ni kwema, karibu sana makao makuu ya nchi ya Tanzania, karibu sana.
Asante, na mimi nimejionea kweli ni kwema. Moja ya jambo ambalo linatusumbua sana mtaani ni kwamba tunasikia JKT wanachukua vijana na wanawalea, wanawapa malezi, malezi ambayo yatawasaidia kuwa wazalendo, lakini kuwa na ari ya kupenda kazi. Sasa inaleta tata kidogo kwenye kuelewa. Shughuli hii mnaifanyaje hasa ya kulea vijana? Tuanzie hapo.
Asante sana. Kabla ya kwenda kulijibu swali lako moja kwa moja, pengine kwa manufaa ya watazamaji, ningependa kidogo kidogo tu niweze kuelezea historia ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kuanzia hapo sasa ndio watu watapata picha. Ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa lilikuja wazo la vijana watano wa wakati huo. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1962. Wale vijana watano waliona baada ya nchi ya Tanzania, kwa maana hiyo Tanganyika, kupata uhuru 9 Desemba 1961, nchi hii ilikuwa imetoka katika mikono ya wakoloni. Sasa bado kulikuwa kuna makovu yale ya wakoloni, na wa vijana wa Kitanzania walikuwa wamegawanyika. Kulikuwa kuna vijana wale wasomi ambao walisoma katika mfumo ule wa wakoloni na kuna vijana ambao hawakubahatika kusoma. Kwa hiyo kulikuwa kuna matabaka ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo wale vijana walikuja na wazo la kuanzisha chombo ambacho kitawaweka pamoja vijana hao wa Tanganyika ili kuweza kuondoa zile tofauti zilizokuwepo. Lile wazo lilipelekwa mpaka likafikishwa kwenye ngazi ya taifa. Na ikumbukwe wakati huo rais wetu wa kwanza alikuwa ni hayati ambaye ni baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kupitia baraza lake la mawaziri ile iliingia kama ajenda, na katika kikao chao kilichofanyika mwezi wa 4 mwaka 1963 walikubaliana na wakapitisha azimio kwamba kianzishwe chombo kitakachoitwa Jeshi la Kujenga Taifa. Na chombo hicho ndicho sasa kitakachopewa mamlaka ya kuweza kuwakusanya vijana wa Kitanzania na kuwaweka pamoja. Kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1963 Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa rasmi na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na vijana 11 ambao walikuwa ndio vijana watano wakati huo ndio walioanza mafunzo hayo kwa mara ya kwanza. Na katika hao yuko mmoja tu, mama yetu anaitwa Zainabu Kiango, ndo ambaye amesalia sasa hivi yuko hai, lakini vijana wale wengine 10 walishatangulia mbele za haki. Sasa baada ya hapo mwaka 1964 ikaonekana ni vyema sasa mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa sasa yatambulike kisheria, na ndipo mswada huu ulipopelekwa bungeni na ukapitishwa rasmi. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1964 ilianzishwa sheria namba 16 ambayo ilikuwa inampa uwezo mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuweza kuita vijana wa kujitolea. Sasa vijana hawa wa kujitolea hasa walikuwa wameangaliwa ni wale vijana ambao walikuwa wamemaliza elimu ya darasa la 7. Hao ndio walikuwa wamepewa kipaumbele. Lakini kwa kadri siku zinapokwenda, nchi yetu hii kulikuwa kuna vijana wasomi ambao walikuwa wanamaliza kidato cha 4, na kuna wengine walikuwa wanaendelea kidato cha 5 na cha 6, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanamaliza kidato cha 4 Walikuwa wanapata mafunzo ya cheti ya mwaka mmoja au mafunzo ya diploma ya miaka miwili. Kwa hiyo ikabidi sasa tena ile sheria ifanywe marekebisho. Kwa hiyo mwaka 1966 ile sheria ilifanywa marekebisho, ambapo sasa ilitoa sasa uwezo wa kuchukua vijana kwa mujibu wa sheria. Sasa hapa vijana wa kidato cha 4 ambao walikuwa wanapata elimu ya cheti tena, yani ya zaidi ya mwaka mmoja, na wale waliokuwa wanamaliza kidato cha 6 wote moja kwa moja sasa wakawa wanaingia sasa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sasa hapo utaona kwa kuna makundi mawili. Kuna wale vijana wa kujitolea na hawa wa mujibu wa sheria. Tofauti yake inakuja vipi? Vijana wa kujitolea ni kwamba mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa anapotaka sasa kuendesha mafunzo haya, anautangazia umma, anautaarifu umma kwamba sasa Jeshi la Kujenga Taifa liko tayari kwa ajili ya kuendesha mafunzo kwa vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo wale ambao wanapenda sasa kwenda kujitolea kwa kupitia sasa kwenye mikoa yetu, kwa kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya kata mpaka wilaya mpaka mkoa, wanakwenda kule, na kwa sababu kuna vigezo vinatolewa, kwa hiyo vile vigezo vikizingatiwa, wale vijana wanachaguliwa, wanakwenda kufanya yale mafunzo. Lakini hii mujibu wa sheria ni lazima. Kwa ina maana wale ambao walikuwa ni form 4 lakini baadaye wakapata ile elimu ya mwaka mmoja na zaidi, na wale wa kidato cha 6, hao ilikuwa ni lazima waingie kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo haya. Na lengo hasa lilikuwa ni nini? Lengo sasa lilikuwa ni kuwafundisha uzalendo, kuwapa taifa, kuwaweka pamoja na kuweza kuondoa yale makovu ya kikoloni kama vile ambavyo waasisi wetu walipokuja na wazo la kuanzisha hiki chombo. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa yakifanyika sasa toka wakati huo mpaka pale alipokuja kusitishwa mwaka 1994 haya ya mujibu wa sheria, kwa sababu ya unajua tunapokwenda mbele tunapata masharti mengi sana kutoka kwa hawa donors na taasisi nyingine za kifedha huko duniani. Kwa hiyo ikaonekana kwamba katika kubana matumizi au kupunguza gharama za serikali, ikaonekana eneo mojawapo labda ni kupunguza mafunzo haya, hali ambayo baadaye taifa letu likaja kuona kuna athari kubwa kile kipindi ambacho mafunzo haya hayakufanyika, kwa sababu tayari migomo ilishaanza kuongezeka, lakini pia vijana wetu hawa wengi hasa ambao wameishi katika maeneo ya miji au mijini zaidi, walikuwa wakisoma mpaka wanamaliza chuo, wakipata kazi ambazo zinawapeleka pembezoni mwa nchi hiyo walikuwa hawawezi kwenda kwa sababu hawakujengewa mazingira hayo. Kwa hiyo serikali ikaona kuna haja kubwa ya kurejesha tena mafunzo haya, na ndipo sasa serikali ilipokaa na kutoa maelekezo kwamba mafunzo haya yaweze kurejeshwa, kwa sababu ile sheria ambayo ilikuwa inampa mamlaka mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuita vijana wa mujibu wa sheria ilikuwepo, haikufutwa. Kwa hiyo mafunzo haya yakarejea na tunapata mrejesho nyuma kutoka kwenye vyuo, na wakuu wa vyuo wanapongeza sana wale vijana ambao wamepitia Jeshi la Kujenga Taifa ni tofauti kabisa na wale ambao hawakubahatika kupitia mafunzo haya.
Ukiacha kuwajengea uzalendo, pengine vijana ambao wanatoka pale JKT ambao wamepita kwenye mafunzo haya ambayo mnayatoa, vitu gani hasa vingine wanatoka navyo ambavyo hata akija mtaani unasema huyo hawezi kuteseka?
Asante sana. Ya kama nilivyosema, kama tu neno lilivyojieleza, Jeshi la Kujenga Taifa. Ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa sisi tuna mitaala ambapo kidogo kuna mafunzo ya ukakamavu kidogo sana wanayapata pale wanapokuwa wanaingia, lakini pia wanafundishwa umoja wa kitaifa, na kwa sababu katika silabi zetu pia huwa tunawaalika watu maarufu ambao wanakuja kusaidia kutoa historia ya nchi hii. Tunawaalika watu kutoka maeneo mbalimbali na taasisi mbalimbali za kiserikali wanakuja pale kutoa uzoefu wa namna nchi yetu jinsi inavyokwenda. Lakini ukiachilia mbali, kuna somo la stadi za kazi, maisha pamoja na ujasiriamali wanafundishwa. Lakini pia ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kuna vikosi ambavyo vinatoa mafunzo ya ufundi stadi. Tuna vyuo vyetu vya VET ambavyo tumeunganisha na VETA Taifa na tunachukua mitaala pia kutoka kule. Kwa hiyo vijana wanafundishwa masuala ya ujasiriamali, kwa mfano masuala ya carpentry wanafundishwa, lakini pia mtaona kwamba Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likipewa miradi yenye sura ya utaifa hasa ya ujenzi. Kwa hiyo vijana wetu pia wamekuwa wakifundishwa namna ya kujenga majengo katika maeneo mbalimbali kama ujenzi wa majengo, upakaji wa rangi, utengenezaji wa magrili, madirisha na vitu kama hivyo, vitu ambavyo tunavyo huko mtaani, kiasi kwamba hata pindi wanapomaliza mkataba wao wakirudi wanaweza wakaendelea na shughuli hizo na hatimaye wakaweza kuendesha maisha yao.
Ni ukweli kwamba kwa minajili hiyo ambayo inafanywa na JKT, basi ni dhahiri waliobahatika kupita JKT wako vizuri. Tutoke huko, twende kwenye nafasi yako ya pili pale JKT, ukiacha kuwa kaimu mkuu wa utawala, lakini wewe pia ni mwenyekiti wa kamati ya kimkakati ya kilimo, mifugo na uvuvi. Sasa ilikuwaje kwanza mkaona kwamba kuna haja ya kuwa na kamati hii na mkasema kwa kweli kamati hii ijielekeze kwenye haya mambo matatu? Nini kilitokea?
Asante sana. Kama tunavyofahamu kwamba serikali yetu imekuwa ina mambo mengi, na of course serikali yetu inategemea taasisi na asasi zake ili kuweza kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa letu unakuwa mbele, maisha ya Watanzania yanaboreka, kwa maana kwamba Watanzania wapate chakula safi, wapate maji safi, wapate sehemu ya kulala safi, wapate huduma za afya safi. Kwa hiyo utaona hapa kuna taasisi na asasi zinagusa kwenye hizi nyanja nilizozisema. Sasa sisi Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na kutoa mafunzo, malezi ya vijana pamoja na ujasiriamali kwa vijana wetu, lakini sisi tuna maeneo makubwa ambayo maeneo haya kwa kweli ni mazuri, yanafaa kabisa kwa shughuli za kilimo, yanafaa kwa shughuli za ufugaji, yanafaa kwa shughuli za uvuvi. Na Jeshi la Kujenga Taifa toka kuanzishwa kwake limekuwa likizifanya hizo shughuli, lakini sio kwa kiwango cha kuridhisha sana, kwa maana kwamba vikosi vilikuwa vikilima kwa kiwango kidogo. Na sasa tukaona tuje na mkakati. Mkakati maana yake ni nini? Mkakati ni kwamba tunakwenda kuboresha kilimo kilichokuwa kinafanyika, tunakwenda kuboresha ufugaji uliokuwa unafanyika, tunakwenda kuboresha uvuvi uliokuwa unafanyika. Na ndipo sasa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa alivyoona kwamba ni vyema akae sasa na uongozi wa juu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuweza sasa kujadili kuona ni namna gani ambavyo tutaweza kutekeleza mkakati huu. Na ndipo sasa ilipofikia sasa kuunda kamati. Na kamati yetu sisi imeweza kutoka nje kwa sababu tumeweza pia kupata na wajumbe ambao na wenyewe wanafanya katika taasisi na asasi mbalimbali za serikali nje ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambao wamebobea kwenye maeneo ya kilimo, maeneo ya uvuvi, maeneo ya mifugo, na hata tuna wataalamu wengine ambao wamebobea katika upimaji wa afya ya udongo. Kwa hiyo baada ya kupata mchanganyiko huo wa hao watu, tulikuja na tukakaa chini, tukaandaa andiko ambalo andiko lilikuwa linatoa mwelekeo sasa wa jinsi gani ambavyo tutaendana katika hizo nyanja zote nilizozitaja, kilimo, mifugo na uvuvi. Na tukaona kabisa kwamba kuna wizara lakini pia kuna taasisi nyingine ambazo zinajikita moja kwa moja katika hayo maeneo, tukaona tufanye mashirikiano nao. Na Wizara ya Kilimo tulishafanya mazungumzo nao na tukaandaa Memorandum of Understanding ambayo ilisainiwa kati ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tunashirikiana nao na tumeshaanza kufanya hivyo. Sisi kama watekelezaji, wizara kama watunga sera na wasimamiaji wa sera. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunasimama nao kuhakikisha kwamba kilimo chetu sasa kinakuwa cha kisasa na kinakuwa cha tija.
Tupitishe kidogo sasa hivi, status ipoje?
Asante sana. Kwa hiyo mara baada ya kamati yetu kukaa sasa na kuanza kazi moja kwa moja, tulianza na utekelezaji sasa wa ule mpango wetu ambao tulijiwekea, ambao mpango ule ulianza kwenye mwaka wa msimu wa kilimo wa 2018/19, ambapo kwanza tulianza na kupima mashamba yetu, kurudi kupima upya kwa kila kikosi ili kuweza kuona yale mashamba yana ukubwa gani na je, yale mashamba yanafaa kwa mazao gani. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi la upimaji wa ukubwa lakini na upimaji wa afya ya udongo ili kuona virutubisho vilivyoko pale. Baada ya kufanya hivyo, zoezi lilofuata sasa ilikuwa ni uandaaji wa hayo mashamba, kuanza kuiandaa kwa mapana yake, kwa sababu tulikuwa tunajua sasa tunakwenda kwenye kilimo kikubwa, kwenye ufugaji mkubwa. Baada ya hapo, kilichofuata sasa ikawa ni ununuzi wa zana, kwa sababu huwezi kwenda kwenye kilimo kikubwa kama hicho bila kuwa na zana. Kwa hiyo tukanunua matrekta 16, lakini tukanunua pia na zile zana zake, kwa maana ya majembe ya kulimia, vifaa vya kupandia, kupulizia madawa, na vitu kama hivyo.
Tukanunua ili kusudi tuanze kwenda na hicho kilimo. Kwa hiyo kwenye ule mwaka wa dharura tuliweza kwenye mkakati tuliweza kulima ekari 2200, ambapo kwenye kikosi chetu kilichoko Mirundikwa mkoani RUKWA tulilima eka 1000 za mahindi na eka 200 za maharage. Na kikosi chetu cha 837 kilichoko Chita Morogoro tulilima ekari 1000 za mpunga. Lakini vikosi vingine vya Jeshi la Kujenga Taifa vililima jumla ya ekari 6317, ambapo ukijumlisha sasa unapata ekari 8517 ndizo zilizolimwa katika ule mpango wa kwanza wa mwaka 18/19. Sasa katika msimu wa 2021 ambao sasa ndio huu ambao tunakwenda nao, tumeweza kuongeza mkakati, tumeongeza vikosi hadi kufikia 5, ambapo tumeweza kuongeza ekari kutoka zile 2200 tulizolima awali mpaka kufikia ekari 6600. Kwa hiyo utaona tumekwenda mbali zaidi. Lakini na vikosi vingine vya Jeshi la Kujenga Taifa pia na vyenyewe tumevipa mpango na tunavisimamia na kufuatilia pia ili kuhakikisha kwamba wanalima kwa kufuata zile ABC zenyewe zinavyohitajika. Kwa hiyo ukijumlisha na vikosi vingine tumeweza kulima jumla ya ekari 12247.
Hapo hapo tunajua kwamba jambo la kwanza mnalima kwa ajili ya kutosheleza mahitaji yenu, halafu pengine baada ya kutosheleza mahitaji mtaweza kuangalia kwamba namna gani mnaweza kuwasaidia Watanzania pia. Mahitaji yenu ya chakula ni kiwango gani?
Asante sana. Kwa sababu sisi tunaangalia ule uwezo wa kuchukua vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa mfano vijana ambao wanatarajia kufanya mitihani yao mwaka huu wanafika takriban 76,000. Lakini tunaona mpaka miaka tulivyojiwekea mkakati mpaka kufikia mwaka 2024/25 tunatarajia vijana wale watafika 100,000. Lakini pia hawa vijana wa kujitolea, kwa sababu wao wanakuwa na mkataba miaka miwili, na wenyewe tunafikiria kwamba tutafikia mpaka kuweza kuchukua vijana 30,000. Kwa hiyo uwezo wa makambi yetu na miundombinu ambayo tunaendelea kuiandaa, tunaiandaa ili iweze kuchukua accommodate vijana 150,000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunakwenda na mkakati wa kilimo huu, mifugo na uvuvi, lakini sambamba na uboreshaji wa makambi yetu ili kusudi tuweze kuchukua vijana wote hao kama ninavyosema. Kwa hiyo kilimo chetu sisi kinalenga kwenda kuhudumu vijana 150,000 hadi kufikia mwaka 24/25, ambapo tumetarget kwamba ekari 28,000 zikilimwa katika mazao yafuatayo: zao la mahindi, zao la mpunga, maharage, alizeti, lakini pia na kuna mazao ya mizizi, mazao ya mihogo, viazi na wenyewe katika huo mpango, ambapo ndio sasa kitakuwa ni chakula kwa ajili ya kuhudumu wa vijana. Lakini kwa sababu pia tuko katika mpango wa ufugaji, kwa hiyo tutafuga ng'ombe, ambapo ndani ya ng'ombe tunaofuga tutapata kitoweo ambao utaongeza sasa kwenye mlo. Lakini pia tuna ufugaji wa samaki, utakuwa ni sehemu ya mlo. Kuna ufugaji pia wa mbuzi na kuku, itakuwa ni sehemu ya kitoweo. Kwa hiyo ule mpango wetu unaotupeleka mpaka 24/25, maana yake kufikia hapo tutakuwa tuna uwezo sasa wa kujitosheza ndani na tutakuwa tuna ziada. Sasa kwa nini tunafanya maboresho haya? Kwa sababu sisi tunaangalia Tanzania kwa mapana yake. Serikali yetu iko katika mpango kabambe kabisa kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna chakula salama. Kwa sababu ukitaka kulizoofisha taifa lolote lile, zoofisha kwenye chakula. Mwanadamu hawezi kuishi bila kupata chakula salama. Kwa hiyo na watu au mataifa yenye nia ovu na taifa letu wanaweza wakatumia udhaifu huo kuweza kuliangamiza taifa letu. Lakini serikali na kupitia taasisi zake wamekuja na mpango kabambe kuhakikisha kwamba kinapatikana chakula cha kutosha salama. Sisi JKT tukiwa wadau kwenye upande huo, tunazidi kufanya jitihada kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzalisha chakula salama. Na katika mpango wetu mmojawapo ni kuanza kuzalisha mbegu bora. Kwa hiyo tutazalisha mbegu bora katika mazao niliyoyataja, ambapo mbegu hizo zitakuwa tu si kwa ajili ya Jeshi la Kujenga Taifa, bali litakuwa na kwa wakulima wengine, wakulima wakubwa, wakati na wakulima wadogo. Kwa hiyo hadi kuelekea huo 24/25 tayari tutakuwa tunajitosheleza kwa mbegu, tukishirikiana na taasisi nyingine ambazo zimepewa jukumu la kuandaa hizi mbegu, na sisi JKT tukiwa moja wapo, lakini pia kuzalisha mazao ya chakula na mazao ya biashara.
Kabla tujahama kwenye kilimo, ningependa kujua kitu kimoja kwamba Kuna mazao kama alizeti ambayo baada ya kulimwa yanazalisha mafuta, na sisi tuna upungufu mkubwa wa mafuta ya kula. Mafuta ambayo tunayo bado hayajatosheleza. Mnaona kuna lolote mnaweza kulifanya katika hili?
Kwa kweli lipo, na sisi huu mkakati wetu tumeugawanya katika maeneo mengi. Kwanza sasa hivi tumeanza na kulima. Maana unajua lazima kwanza tuanze kupata chakula. Lakini kwa sababu tunakwenda kuzalisha kwa wingi, haya mazao pia yanahitajika kuhifadhiwa. Kwa hiyo mkakati wetu pia na ujenzi wa maghala, na tayari tumeshaanza kujenga maghala makubwa kwa ajili ya kuhifadhi chakula chetu. Lakini eneo la tatu ni kuongeza thamani, kwa sababu kuzalisha ni swala moja, lakini kuongeza thamani ni swala la pili. Na tunaongeza thamani kupitia viwanda. Kuna viwanda ambavyo vidogo ambavyo vipo kwenye vikosi vyetu kama viwanda vya kuchakata mahindi, kuchakata mpunga, kuchakata mafuta, lakini vidogo. Lakini mpango uliokuwepo ni kuanzisha viwanda vikubwa. Na bahati nzuri mnafahamu sisi tuna shirika letu la uzalishaji mali SUMA ambalo lenyewe lina hiyo sekta ya viwanda. Kwa hiyo kupitia sisi tutakuwa tunazalisha mazao ambayo mazao haya yatakwenda kuwa malighafi sasa ya viwandani, na si tu kwa Jeshi la Kujenga Taifa, bali hata kwa viwanda vingine ambavyo vimeanzishwa ndani ya nchi yetu. Na tunajua kwenye eneo lilotaja la alizeti kuna upungufu mkubwa sana, na ndio maana serikali iliamua kuja na mazao ya kimkakati, hasa mazao ya mafuta, zao la alizeti na zao la michikichi. Na sisi JKT hayo mazao tumeanza kuyalima. Kikosi chetu cha 821 Bulombora kule mpaka sasa kimeshapewa lengo la kulima ekari 2000 za michikichi. Lakini mbali na kulima hilo zao, lakini pia na kuandaa miche kwa ajili sasa ya kuwasambazia wakulima wengine ili kuondokana na tatizo la mafuta. Na upande wa alizeti vikosi vyetu vya JKT vinalima, lakini hata katika mkakati wetu kuelekea 24/25 tunataka tuzalishe kwa wingi hilo zao la alizeti, lakini ikiwa ni pamoja sasa na kuanzisha kiwanda kwa ajili sasa ya kuchakata na kuweza kutoa mafuta. Lakini pia yale mabaki ya alizeti yanayobaki yatatumika kwa ajili ya kutengenezea chakula cha mifugo, kwa sababu mpango mmojawapo pia ni kuwa na viwanda vya kutengeneza chakula cha mifugo, kwa sababu pia tuna mkakati wa kuweza kuboresha na kuongeza mifugo yetu.
Niko na Kanali Hassan Rashid Mabena, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya kimkakati ya kilimo, mifugo na uvuvi kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Tumesikia vizuri kwenye kilimo. Watu wengi wametega masikio wanataka kusikia kwenye mifugo alafu uvuvi. Tuanze na mifugo.
Sawa, asante sana. Ukiangalia vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa kijiografia vimetawanyika karibia nchi yote. Ukienda kaskazini utakuta vikosi vya JKT, ukienda kati, ukienda kusini, magharibi vipo. Sasa kwa jiografia nchi yetu kuna maeneo ambayo yenyewe yanastawi sana kwa shughuli fulani. Kwa hiyo na sisi tumefanya specialization kwa maana ya kwamba sio kwamba vikosi vyote vya JKT vitajihusisha na masuala ya kilimo. Kwa hiyo kuna vikosi ambavyo tumevipa jukumu la ufugaji. Na utaona mifugo ambayo tumeipa uzito sana ni ufugaji wa ng'ombe, na ng'ombe wamegawanyika katika maeneo mawili. Kuna ng'ombe wa nyama, lakini pia kuna ng'ombe wa maziwa. Kuna ufugaji wa mbuzi na kondoo. Kuna ufugaji wa kuku, lakini pia vile vile kuna ufugaji wa nyuki. Lakini sasa ngoja kwanza nielezee kwenye ufugaji wa mifugo hii ni kwamba kikosi namba 841 kilichoko Mafinga, Iringa, kikosi namba 833 kilichoko Arusha kule, kikosi cha Oljoro. Hawa wao tumewapa malengo ya ufugaji wa ng'ombe wa nyama, ng'ombe wa maziwa, ufugaji wa mbuzi pamoja na ufugaji wa kondoo. Lakini kuna vikosi vingine kama kikosi chetu cha Ruvu, kikosi cha 834 kilichoko Makutopora Dodoma. Hawa wao wamepewa jukumu la ufugaji wa kuku kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mkakati wetu sasa umekwenda kuboresha haya maeneo. Kwa mfano kwenye upande wa kuku kuweza kuongeza idadi ya mabanda, lakini pia kuweza kufuata zile njia za kisasa za ufugaji ili kusudi tuweze kupata kuku wa nyama, lakini na pia vivi kuku wa mayai. Na hivyo vikosi vimeshaanza hilo zoezi, na hata kwenye upande wa mifugo ng'ombe Mafinga wameendelea kuboresha, wameongeza maeneo ya malisho lakini na pia vile vile kuongeza sasa ng'ombe wa kisasa ambao watakuja sasa kutupa nyama ya kutosha pamoja na maziwa ya kutosha. Hapo ndio naweza nikaelezea kwenye mfugo, lakini kuelekea 24 25 pia tutakuwa tuna viwanda sasa kwa ajili ya kuongeza thamani, kwa maana kusindika nyama, lakini pia na kuchakata sasa yale maziwa, kwa sababu tunajua maziwa yale yatakamuliwa, lakini yatatakiwa yatunzwe vizuri ili yaweze kuwafikia watumiaji.
Kwenye nyuki nasikia na nyinyi mmeingia huko.
Ni kweli kabisa kama nilivyosema kwamba Jeshi la Kujenga Taifa sasa hivi limeanza kufanya mashirikiano na taasisi nyingine ili kuweza kuongeza ufanisi zaidi. Kuna mamlaka ya misitu Tanzania au TFS. Tumeshaanza mazungumzo nao na tayari na wenyewe wameshaunda kamati ambayo kamati ile imekuja kukutana na kamati ya kwetu, na tayari sasa hivi tupo katika mpango sasa wa kuandaa ile memorandum of understanding ili kusudi sasa kuweza kufanya mashirikiano katika kuboresha katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza kabisa ni kuhusiana na swala la misitu. Tunajua kuna misitu ya asili lakini kuna misitu ya kupanda. Na tunajua kabisa kwamba nchi yetu sasa Tanzania tunataka iwe nchi ya kijani kwa maana nchi yote. Kwa hiyo mkakati uliokuwepo sisi JKT kushirikiana na wenzetu wa TFS ni kuhakikisha kwamba tunakwenda sasa kuotesha miti kwa wingi sana, na ile miti ya asili iliyokuwepo kuendelea kuilinda kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanatunzwa, mazingira yetu yanahifadhiwa. Tunajua kabisa kwamba miti ndio chanzo kikubwa cha kutoa oksijeni ambayo inatumika na viumbe hai, kwa maana sisi wanadamu pamoja na mifugo mingine. Lakini na sisi wenyewe tunatoa carbon dioxide ambayo inasaidia kukuza hiyo misitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo kupitia vijana wetu ambao wanakuja kupata mafunzo na kupitia maeneo yetu tutakwenda kuanzisha vitalu vya miti na kulingana na jinsi hiyo miti inavyostawi katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu. Hilo ni eneo ambalo tunakwenda kuanza nalo. Eneo la pili ni eneo la ufugaji wa nyuki. Sasa tunajua misitu na nyuki ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Kwa hiyo kupitia wenzetu wa TFS, kwa sababu wana vyuo ambavyo viko chini yao ambavyo vinatoa mafunzo ya utengenezaji wa mizinga ya asili na mizinga ya kisasa, na pia vile vile wanatoa mafunzo ya namna ya utunzaji wa nyuki mpaka kwenda usindikaji wa asali. Kwa hiyo kupitia wao na kwa kuwa sisi tuna nguvu kazi ya vijana wengi, basi vijana hawa katika eneo la ujasiriamali watapata manufaa kwa kupata hiyo elimu ya ufugaji wa nyuki pamoja na usindikaji, kwa sababu tunajua asali inayopatikana ni mali. Na kwa takwimu ambazo zimetolewa, soko tu la ndani kwa mahitajio inahitajika zaidi ya tani 130,000 ili kuweza kutosheleza mahitaji ya ndani. Lakini kwa takwimu ya zile asali ambazo zinaingia kwenye takwimu, nchi yetu ya Tanzania bado haijaweza kuvuka zaidi ya tani 50,000. Kwa hiyo tunaona bado tuko chini ya nusu, soko la ndani lenyewe bado hatujaweza kujitosheleza. Kwa hiyo mkakati wetu kwa kushirikiana nao hao na kuweza kuwahamasisha sasa wananchi wengine na kwa kupitia vijana ambao wanakuja kwenye mafunzo ya JKT kuhakikisha kwamba kwenye eneo hilo tunalipa sasa msisitizo na kuhakikisha kwamba tunakwenda kuongeza uzalishaji wa zao linalotokana na nyuki kwa maana ya asali, kwa sababu tunajua asali ina kazi nyingi sana. Asali ile inatumika kama chakula, lakini asali pia inatumika kwa ajili ya kutengeneza vipodozi, lakini pia asali inatumika kwa ajili ya kutengeneza madawa mbalimbali. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunakwenda kuongeza uzalishaji na ikiwezekana basi tuweze hata kuweza kufikia tu lengo la kuweza kutosheleza soko la ndani ya nchi.
Mnaendelea vizuri sana kwenye maeneo hayo, lakini kabla hujamalizia na mifugo, kuna jambo moja limekuwa likiwaogopesha watu sana, masuala ya skimu za umwagiliaji. Nyinyi pia mnafanya, nyinyi mnafanyaje? Kwa sababu ni moja jambo ambalo ni rahisi kupata hasara na ukifanikiwa unafanikiwa kweli.
Asante sana. Kama tunavyofahamu kwamba kwa asilimia kubwa kilimo cha Watanzania walio wengi kinategemea mvua. Sasa mvua za kwetu hazitabiriki. Kuna nyakati mvua zinakuja nyingi sana, kuna nyakati mvua zinakuja kidogo, hali ambayo inapelekea ukame na hata mazao kuweza kukauka na kushindwa kufikia malengo ambayo yamepangwa. Kwa kuliona hilo, tukaona sasa sisi Jeshi la Kujenga Taifa twende kwenye kilimo cha uhakika. Na kwa kuanzia kwenye kikosi chetu cha 837 kilichopo Chita. Pale kuna maporomoko ya maji kutoka katika milima ya Udzungwa. Maji yale ni mengi sana. Na baada ya kuwapeleka wataalamu wa maji wakaangalia wenzetu kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, wakaona kwa kweli lile ni bonde ambalo linafaa sana kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo ilifanyika survey kwa ajili ya kuona eneo gani ambalo linafaa kwa kilimo, ikaonekana eneo ambalo linafaa kwa umwagiliaji pale ni ekari 12,000. Lakini kulingana na vyanzo vyetu vya ndani tukaona sisi tuanze na ekari 2,500. Kwa hiyo tulianza huo mpango na mpaka sasa tumeshavuka zaidi ya 50% ya utekelezaji wake, ambapo miundombinu hiyo ya umwagiliaji imeshaanza kujengwa. Lakini tunasema lazima tuende mbali sana, kwa sababu tunataka chakula chetu kiwe salama na tunaweza tukafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Lile eneo la Chita, mbali na kilimo cha mpunga, lakini pia linafaa kwa ufugaji. Linafaa kwa ufugaji wa ng'ombe, ng'ombe wa nyama na maziwa, lakini pia linafaa kwa ufugaji wa samaki. Kwa sababu yale maji baada ya kupimwa yalionekana kabisa kwamba kiumbe hai samaki anaweza kaishi. Kwa hiyo pia ilifanyika designing ya kuweza kutengeneza sasa mifumo ya uvuvi pale. Kwa hiyo kuna matanki makubwa yanaendelea kujengwa sambamba na huo mfumo wa umwagiliaji. Kwa hiyo yale maji yatakapokuwa kabla hayajaingia mashambani yatakuwa yanapita kwenye mabwawa ya samaki. Tunajua samaki, maji yale ambayo watakuwa wanatoa mbolea ni virutubisho vizuri sana, na hata wataalamu wanatuambia kwamba virutubisho vinavyotokana na maji ya samaki yale yanakwenda kutoa mpunga mzuri sana, na hii itasaidia kuepukana na mbolea za viwandani. Kwa hiyo tumeshaanza na huo mpango na tunatarajia ifikapo Juni mwaka huu mradi ule sasa ukamilike, na sasa tutakuwa tunalima mara mbili, kwa maana itakuwa ni msimu wa masika na itakuwa msimu wa kiangazi. Na msimu wa kiangazi ndio utakuwa unatupa sasa uhakika zaidi, kwa sababu tunajua ni kiasi gani cha maji inatakiwa tukiingize mashambani, ni kiasi gani inatakiwa tukitoe.
Tuhitimishe na kwenye uvuvi, kwa maana ya sana sana mmejikita kwenye mabwawa ya samaki, ufugaji.
Ya kwenye uvuvi hatujajikita kwenye mabwawa ya samaki peke yake, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, vikosi vya JKT vimetawanyika karibia nchi nzima. Kuna vikosi ambavyo viko pembezoni mwa bahari ya Hindi. Tuna kikosi chetu cha 836 Mbweni, kiko kabisa pembezoni mwa bahari ya Hindi, na kile kikosi kinajihusisha na uvuvi wa kwenda kwenye kina kirefu. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika mpango wa kuwaongezea sasa maboti na vifaa kwa ajili ya uvuvi, ili kusudi sasa waweze kufanya uvuvi mkubwa. Kwa hiyo samaki watakaopatikana pale watakuwa ni kwa ajili ya kitoweo, lakini na wengine itakuwa ni kwa ajili ya Watanzania wengine. Lakini tuna kikosi chetu kilichoko 821 Bolombola, kiko pembezoni kabisa mwa ziwa Tanganyika, na tunajua pale kuna samaki maarufu aina ya migebuka pamoja na kuhe wanapatikana pale. Kwa hiyo kupitia kikosi kile na chenyewe tumekiweka katika mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapata maboti na tunaandaa wataalamu kwa maana ya maafisa na askari na vijana wetu, ili waweze kushiriki katika swala la uvuvi wa wale samaki ambao watatumika kama kitoweo na wengine watatumika kama biashara. Lakini tuna kikosi chetu cha 822 ambacho kiko Rwamkoma, na chenyewe kile kikosi kuna deti ambayo ile deti ipo pembezoni mwa ziwa Victoria, na tunafahamu ziwa Victoria ni almaarufu kwa ajili ya kutoa samaki aina ya sato na sangara. Kwa hiyo pia na kule tunajikita katika uvuvi huo wa samaki aina ya sato na sangara, na tupo katika kuhakikisha kuboresha sasa kuingia katika uvuvi mkubwa kabisa.
Haya ni mazungumzo yangu na Kanali Rashid Hassan Mabena. Yeye ni kaimu mkuu wa utawala pale JKT, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kimkakati ya kilimo, mifugo na uvuvi. Neno lako la mwisho kwa Watanzania.
Neno langu la mwisho ni kwamba tunajua kabisa kwamba chakula, maji ni uhai. Kwa hiyo Watanzania wote kwa pamoja, ni ili jukumu ni la kwetu wote kwa pamoja. Kwa hiyo kila mmoja kule alipo ni lazima aone ana mchango gani katika taifa letu kuhakikisha kwamba sisi tunapata chakula salama. Na wote tuwe tuna kauli moja tu kwamba chakula salama kwa Tanzania inawezekana. Na sisi hatutaki kuwa watumwa wa kupokea misaada au kupokea vyakula kutoka nje.
Hii nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa, na katika nchi ambazo zimepewa ardhi ambayo ina rutuba ya kutosha ni Tanzania. Na katika takwimu ambazo zimefanywa Afrika, nchi yetu sisi ni ya pili kwa kuwa na maji baridi, yani kwa maana kwamba maji ambayo yanafaa kwa kilimo, yanafaa kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tutumie hii zawadi ambayo Mungu ametupa, maji mazuri, ardhi nzuri. Sisi tupo, tuna nguvu, nguvu zetu zikusanywe kwa pamoja, tukashambulie ardhi, tukalime vizuri, tupate mazao salama, tupande miti, Tanzania yetu iwe ya kijani, tupate chakula bora, tupate afya, ili kusudi tuweze kufanya na kutekeleza majukumu mengine.
Kutoka hapa Dodoma, chakula salama kwa Tanzania inawezekana. Tamimu Adamu.